Bado tuko na mchezaji wa Kibada mwingine, mchezaji Yusuf, nazungumza naye hapa namna ambavyo wachezaji wamejiandaje katika mchezo wao wa mwisho. Brother Yusuf, mambo vipi?
Safi, nashukuru.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona umefika mapema kabisa mazoezini, lakini pia mmeanza mazoezi ya kukimbia. Pengine ni namna ambavyo mwalimu amekuandaeni kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Mbezi Beach.
Ni kweli kwa sababu cha kwanza ni lazima tutafute fitness katika kujiandaa na mechi ijayo, kwa sababu mechi hiyo ndio itakayoamua kwamba sisi tutaenda katika playoff au tutabakia tena kushiriki katika mwaka huu msimu mwingine wa D-League. Lakini lengo letu kwa tuweke fitness, alafu mbinu za mwalimu nafikiri zitatusaidia katika mechi ijayo Jumamosi dhidi ya Mbezi Beach kuweza kushinda na kuweza kuingia katika playoff.
Pengine ni ugumu kiasi gani kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Mbezi Beach?
Ugumu wa kwanza kwamba wenzetu ni wazuri pia, wanafanya mazoezi ya kutosha kwa taarifa tulizopata na tunaziona katika game zao. Hata pia sisi tunafanya, lakini basketball haitabiriki. Sekunde moja itabadilisha mchezo. Kwa mchezo kwa ni mgumu sana, wao wako juu nafikiri kwa pointi 27 au 26 kama sikosei, na sisi tuna 25. Lengo letu sisi tukishashinda game moja pata pointi 2 tusogeze mpaka pointi 27, then tunaweza tukawa katika top 8 ambayo itatusaidia katika kushiriki katika playoff.
Na nafasi mnayoona moja kwa moja kushiriki playoff?
Nafasi kwetu sisi tunaona ipo kwa sababu kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 4 zipo timu ambazo zinaweza kusema zimequalify kwa sababu zina pointi zaidi ya 28. Lakini nafasi ya 6, 7 na 8 kuna timu kama 4 ambazo tunashiriki sisi hapa. Ukizungumzia nani sisi hapa Kibada Riders, kuna Kigamboni, kuna Mlimani pamoja na Magoni kama sikosei, ambao tunashiriki katika kuna nafasi hizo za kwanza msimu wa kwanza mpaka wa 8 ili tushiriki katika playoff. Lakini kwa kocha hivyo to train mazoezi tunayofanya, tunatumaini kwamba nafasi itakuwa yetu katika kushinda game yetu dhidi ya Mbezi Beach.
Kama mchezaji unavyokiona kikosi chako lakini pia michuano kwa ujumla, malengo yenu kwa msimu umeona yametimia kwa asilimia ngapi?
Cha kwanza timu nafikiri ilianzishwa lakini haijawahi kushiriki ligi yoyote Dar es Salaam. Lakini ndio mara ya kwanza kushiriki katika ligi ya basketball ambayo Division 1. Na malengo ya kwanza ilikuwa tushiriki kwanza tuone ligi iko vipi. Lakini baada ya kucheza mechi ya kwanza na ya pili tukaona kwamba timu iko vizuri na inaweza, basi tukaingia katika ushindani zaidi na Mungu amejalia hatujawahi kushuka hata chini ya msimamo ule. Zaidi tunashika namba 9, 10 na kuendelea, lakini lengo letu ilikuwa katika top 8 na tunapambania sasa hivi. Kwa hiyo tumekuwa na hali kubwa sana wachezaji baada ya kuona kwanza tuliingia wageni katika ligi na wengi wao hawakuwahi kushika mashindano makubwa ya basketball. Kwa hiyo kiufupi tumeingia katika ligi na tuko katika ushindani zaidi. Yes.
Kama mchezaji mkongwe katika kikosi cha Kibada Riders, natumaini huwa unakaa na vijana na unazungumza mambo nao mengi sana. Na katika kikosi chenu unaona kuna vijana ambao wadogo kabisa na umezungumza kwamba ndio mara yao ya kwanza kushiriki katika michuano hii ya Division 1 katika mpira wa kikapu. Huwa kama kaka yao unawazungumza nao mambo gani hasa au mambo gani ambayo huwa unawahasa kuyafanya kama wachezaji?
Cha kwanza principle ya Kibada kwanza ni shule. Watu wasome kwa sababu basketball ipo leo tutachishi nayo, lakini baada ya mwisho siku watu watakuwa watu wazima, watazeeka, watakuwa iko nayo tena. Na sisi shule watu wasome, na cha pili tucheze basketball. Tunacheza basketball si kwamba kwa ajili ya kufika malengo mbali zaidi kwa sisi ambao tushatangulia tayari, ila kwa vijana inatafutia maisha mwenyewe, lakini huwezi kusema kucheza basketball pia hauna shule. Kwa hiyo tunasema vijana kusoma, na ndio lengo kubwa sana la kuweka katika uwanja huu, na uwanja huu katika chuo cha UAT kama walikuwa wajui watu hapa Kibada. Kwa lengo kubwa sisi ni masomo na basketball, ndio lengo kubwa la Kibada Riders.
Na una lipi la kuambia mashabiki sasa wa Kibada Riders kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Mbezi Beach?
Wajitokeze kwa wingi kwa sababu tutawafunga vibaya sana Mbezi Beach, wajiandae. Yes.
Bwana, sisi tunakushukuru sana.
Asante, nashukuru sana.
Asante.